Welcome. This is Easy Friday. Our sign language interpreter this evening is Anne Wangeshi. Now, President William Ruto has ordered a halt to evictions on public land until affected families are provided with alternative housing. Speaking during his last tour of Nairobi in Kasarani, Embakasi West and Makadara, the head of state emphasized the need for lawful and humane approaches to land disputes. The president maintained that all persons who were displaced from riparian lands due to floods will be the first to be allocated the social housing units under the government's affordable housing project.
Sasa nyinyi akijiji, si nyinyi mnanitesa na majina. Sasa mara ilikuwa Hustler, ikakuja huko wakasema wengine Survivor, wengine wakakuja wakasema Zakayo. Sasa nasikia imefika Kasongo, ndio ile imeenda El Chapo.
On his last day of the Nairobi Developmental Tour, President William Ruto traversed Kasarani,
Sasa huyu Kasongo ni nani? Kasongo ni nani? Mimi ndio Kasongo?
Embakasi West and Makadara constituencies.
Mi naona kuna watu hapa na sijui chapati imefanya makosa gani chapati kwa hii dunia. Sasa nyinyi jameni, si mtanimaliza na hii majina
During the tour, the head of state directed that all evictions that are being carried out in various parts of the capital should be stopped until families are provided with an alternative resettlement area.
ya mwananchi kufurushwa kiholela haitaendelea tena. Tumesema lazima kuwe na utaratibu. Hata kama mwananchi amekaa mahali ambapo hapafai, lazima tufuate sheria, tuhakikishe ya kwamba mwananchi ametafutiwa sehemu mbadala.
Speaking in Njiru, Ruto said the construction of the affordable houses across the capital will provide at least 50,000 social housing units that will benefit those whose houses were demolished along riparian land.
We are building 50,000 housing units as I talk to you in the city of Nairobi. Na mimi nataka niwaulize vijana wa Nairobi, hizo nyumba 50,000 inahitaji vijana almost 50,000 wa kujenga hizo manyumba. Na nyinyi vijana, tunahitaji engineers, tunahitaji surveyors, tunahitaji quantity surveyors, tunahitaji plumbers, tunahitaji electricians, tunahitaji masons.
This directive that comes in the wake of numerous contentious evictions across the country. The president at the same time took a swipe at critics of his administration, challenging them to present their agenda to Kenyans ahead of the 2027 polls.
Si mulisema nipange mambo ya afya? Si mimi naendelea na kupanga mambo ya SHA ama namna gani? Si nyinyi ndio mtaamua kule mbele? Si 2027 nyinyi ndio mtaamua? Kila mtu na kulingana na kazi yake, ama mnasema namna gani? Si namna hiyo?
President William Ruto at the same time rallied support for the recently signed agreement with the ODM leader Raila Amolo Odinga.
Sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine ingie. Sisi wote tunatoshea hapo ndani. Jamii zote za Kenya zinaweza kushughulikiwa mahitaji yao na matakwa yao na serikali hii ya taifa letu la Kenya.
Sisi zote kama watu wa UDA na watu ya Kenya Kwanza tunaunga mkono ushirikiano wa rais na Mheshimiwa Raila Odinga ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inashikamana, inakuwa kitu kimoja, tujenge umoja kwa sababu hakuna kabila ambayo ni mgeni Kenya.
So far, the president has undertaken an extensive developmental tour of northeastern, Coast, Nyanza, Rift Valley and Western Kenya. His next stop will be in Mount Kenya region. President William Ruto has directed his second-in-command, Professor Kithure Kindiki, to ensure all the promises he made to the Nairobi residents are kept. Abdiaziz Hashim for Easy Friday.